Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, Nguyen Thi Huen mwenye umri wa miaka 96 kutoka mkoa wa Ha Tinh katikati mwa Vietnam amekuwa akitembelea mara kwa mara jimu yake ya karibu, akiwasili kila saa 11 jioni. Anajifua kwa dakika 45 akianza na kutembea kwa dakika 30 kwenye treadmill. Kisha anafanya mazoezi ya kuinua vyuma na kumaliza kwa kufanya pull-up akisaidiwa na mashine. Anasema mazoezi na vijana wakiwa pamoja humfanya ajisikie kijana tena na kumsaidia kubaki na motisha. Sitaacha kwenda jimu isipokuwa kama siko vizuri au kuna jambo la dharura nyumbani. Mazoezi yamekuwa sehemu ya furaha katika uzee wangu. Yananisaidia kujihisi si mzee sana, kwani wajukuu zangu mara nyingi wanakuwa na shughuli za shule na kazi. Hyun amekuwa na kujitolea kwa afya tangu akiwa mchanga. Hata alipokuwa mdogo, alipotumia masaa mengi akifanya kazi shambani, alikuwa akitembea kilomita 4 au 5 kila siku. Sasa akiwa na umri wa miaka karibu 100 na akiwa na watoto 9, wajukuu 29, vitukuu 36 na vitukuu vya vitukuu viwili, bado anabaki kuwa mwepesi. Mnamo mwezi Aprili, mjukuu wake Votanam alimwambia ajaribu gym ili kuepuka kutembea peke yake nje, ambapo hali ya hewa mara nyingi huwa si ya kutabirika au inakuwa mbaya. Awali alikuwa na wasiwasi kwa sababu ya uwepo wa vijana na vifaa vya mazoezi ambavyo hakuwa akivielewa, lakini mwishowe alikubali kujiunga. Mfundishaji Lu Van Piong awali alidhani Hyun alikuwa hapo kumtazama mjukuu wake, lakini alishangazwa aliposikia akitaka kujiandikisha. Piong ambaye ana uzoefu wa miaka mingi katika mafunzo ya afya hakuwaona wateja wa umri wake. Katika siku ya kwanza alifundishwa kutumia treadmill akianza kwa kasi ya kilomita 6 kwa saa. Baada ya dakika chache alimwomba Piong kuongeza kasi mara mbili. Anajifua kwa nguvu ya kijana, hata anacheza kwa furaha kwa muziki anapofanya mazoezi. Yeye ni mnyenyekevu zaidi kuliko baadhi ya wanachama wachanga. Nam anasema kwamba anaweza kuinua uzito wa kilo 10 hadi 15 na ana uwezo wa kukimbia kwenye treadmill kama mtu mchanga. Hata hivyo, yeye anahakikisha anafanya mazoezi kwa kiasi na anamsimamia kila wakati kuhakikisha usalama wake. Kwa kutembelea gym mara kwa mara, hamu ya Hyun ya kula imeimarika. Kwa sababu ya ukosefu wa meno, anahitaji kula chakula laini, mara nyingi akila bakuli mbili ndogo za wali kwa mlo. Hata hivyo, baada ya kufanya mazoezi, mara nyingine anamaliza bakuli kubwa. Anapenda sana Bantang Trong, snack iliyotengenezwa kwa karatasi ya mchele iliyokatwa na vijisehemu mbalimbali na aiskrimu. Tangu kuanza mazoezi ya gym, amepata kilo 3 au 4. Bibi yangu bado ana akili timamu na anashughulikia mahitaji yake mwenyewe. Wakati wa mapumziko hata husaidia kutunza nyumba na kupika, anasema Nam. Yeye anarekodi mara kwa mara vikao vya gym na kushiriki kwenye mitandao ya kijamii ambapo video zake zimepata maelfu ya wapenzi. Watumiaji wa mitandao wanatoa sifa wakisema, natumai kuwa na afya kama yake nitakapokuwa mzee, na kushangazwa na uhusiano mzuri kati ya bibi na mjukuu. Baadhi yao pia wana wasiwasi kuhusu usalama wake. Nam anasema mazoezi yamekuwa shauku ya bibi yake kwa miongo mingi. Aliishi maisha magumu. Babu yangu alifariki miaka 27 iliyopita. Sasa tukiwa na hali nzuri ya kifedha, tunapata kuunda kumbukumbu za furaha naye. Hyun pia anafurahi kuogelea na wajukuu wake kila wikiendi. Anaendelea kuwa na shauku na kusafiri. Anatumaini kutembelea miji na mikoa mbalimbali kila mwaka ili kugundua maeneo mapya. Safari yake ya karibuni ilikuwa kwenda Pong na Kebang huko Quang Bi, kilomita 140 kutoka nyumbani kutembelea jamaa.
Kwa umri wangu, kuwa na uwezo wa kufanya mazoezi na wajukuu wangu na kusafiri kwenda maeneo mengi kunanipa furaha kubwa, anasema. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.